Mwaka 96 Baba Kardinali ndio alianzisha shirika la Kipapa la Utoto Mtakatifu hapa Dar es Salaam. Halikuwepo shirika la Kipapa la Utoto Mtakatifu, labda lilikuwepo kwenye majimbo mengine hapa Tanzania, lakini hapa Dar es Salaam halikuwepo. Lilianza mwaka 96, na sijui kama nyinyi Utoto Mtakatifu mnajua kwamba mwaka huu ni jubilei yenu miaka 25 tangu mwanze hapa jimboni. Lingekuwepo kabla ya mwaka huo mimi ningelijua. Huo Utoto Mtakatifu ungekuwepo Dar es Salaam kabla ya mwaka huo, mimi kwa vyote ningeujua. Wakati Baba Kardinali anapata upadi, mimi nilikuwa naishi Dar es Salaam. Mpaka anapata uaskofu nilikuwa naishi Dar es Salaam. Kwa hiyo utoto wangu wote nimeishi hapa. Kwa hiyo ungekuwepo, na nilikuwa nasali hapa Msimbazi. Na dada zangu walikuwa nasoma hapo Msimbazi Mseto. Wangekuwepo tu. Nisingeukosa, ningeuona tu. Sijui labda Father Nyilawila, wewe ulikuwepo Dar es Salaam tangu miaka 50 huko. Sijui kama ilikuwepo. Kwa hiyo mwaka 96 alianzisha shirika la Kipapa la Utoto Mtakatifu. Na sasa hivi shirika la Kipapa la Utoto Mtakatifu Jimbo Kuu la Dar es Salaam ni moja kati ya mashirika ya kipapa yenye uhai na nguvu kubwa ya kimisionari na malezi kwa watoto yaliyo bora na mazuri miongoni mwa majimbo yanayofanya vizuri hapa Tanzania. Ukitaja majimbo yanayofanya vizuri Tanzania matatu, lazima na Dar es Salaam ndio utalitaja tu. Yote hii baba ulianzisha wewe.